Na mchana mwema popote ulipo, hujambo mpenzi msikilizaji na karibu kwenye taarifa kamili ndani ya Chuka University Radio mita bendi 98.8 ikiwa imetimia saa 7 mchana majira ya Afrika Mashariki, Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025. Jina langu ni Rebeka binti Thuo.
Nami niite Collinskefa, tupo tayari kukujuza yaliyojiri kufikia sasa kutoka siasa, afya, uchumi, michezoni na masuala ya kijamii kutoka pembe zote za dunia. Endelea kuwa nasi hadi tamati. Kisa na mkasa, habari sahihi ni msingi wa maamuzi bora. Na baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo:
Viongozi wa makanisa wayataka mauaji kukomeshwa.
KMPDU yaonyesha kutoridhika na hatua ya Wizara ya Afya kupunguza mgao wa utoaji wa huduma za afya.
Rais Ruto wataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria kujisalimisha kwa idara ya usalama.
Na kwenye rubaa za kimataifa, Umoja wa Mataifa wapiga kura wataka usitishwaji wa mapigano Gaza. Kuna sauti ilikuwa inatokea kwa background, sijui ni gani.
Karibu. Mashinikizo ya kumtaka naibu inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat kuondolewa ofisini yanazidi kutolewa huku kesi ikiwasilishwa mahakamani ikilenga kumbandua katika wadhifa huo kufuatia kuuliwa kwa mwanablogu Albert Ojwang mikononi mwa maafisa wa polisi.
Katika ombi hilo walilowasilisha mahakamani, Wakenya wameirai mahakama kuidhinisha ombi lao kuwa la dharura, hivyo kulifanya kipaumbele na kusikilizwa. Aidha, wameitaka mahakama kutoa agizo la kumzuia Lagat dhidi ya kufika ofisini mwake.
Kwingineko, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amefichua kwamba mabroka katika sekta ya kilimo cha kahawa wamechangia kudorora kwa kilimo hicho nchini.
Akizungumza katika eneo la Mwala kwenye kaunti ya Machakos, Kindiki amesema kwamba serikali imebuni mikakati kabambe inayolenga kulainisha sekta hiyo ya kilimo cha kahawa.
Ambao walikuwa wanaumiza mkulima.
Imetosha Mutinda.
Tumesema.